Baba Levo inasemekana amepata mashabiki 10 kwenye show yake. Nini unamshauri ndugu yako?
Nimwambie, narudia tena kusema mitandao ya kijamii ina hadaa sana. Mitandao ya kijamii ina hadaa sana. Unaweza ukajiona mkubwa kumbe sio mkubwa. Mimi leo kuambia watu, mimi nilipoteza akaunti yangu ya Instagram, nikaambia mimi ninajua njia za kupita kuendelea kuwa namba moja. Umeona akaunti yangu imeondoka, lakini bado ndo mimi mtu namba moja. Kwa sababu najua, yani ukiendekeza mitandao ya kijamii unaweza ukadanganya ukaonekana mkubwa. Yule alijidanganya kupitia comment, akiona comment 1000, comment 500 anahisi mimi ni mkubwa. My brother, watu wanao comment sio you are, yeah, sio good fans of you. So mtu anayekufollow ni mtu ambaye asikutakia mazuri. Mtu anayekufollow anataka kujua lini siku anguko lako lipo. Kwa hiyo nimwambie tu yeye bado ni mdogo sana. Yaani Baba Levo yeye anatakiwa kushindana na mtu kama Ibra, anatakiwa kujilinganisha level labda kama kina Kili, kina Chidi, ndio level zake. Na hata Ibra hamwezi. Yaani nikitaka hata nikisema Ibra kwa sababu kaenda kwao kajaza. Ile kule ni nyumbani kwao lakini hajajaza. Umeona show ya Ibra aliyofanya kule kwao. Kajaza. Sasa unaweza kumlinganisha Ibra na Baba Levo. Baba Levo ni mdogo kwa Ibra. Ni mdogo sana. Ibra ni something big, ni kitu likubwa. Umeshaelewa? Ibra ni kitu likubwa sana. Kwa hiyo huwezi kumfananisha na mtu kama kwenu ukubaliki, jifikirie utakubalika wapi? Mimi nikienda Kigoma najaza. Mimi nikisema naenda Kigoma najaza. Yeye ameenda kwao walipozaliwa hajajaza. Ibra kaenda kwao kajaza na mpaka polisi wakazuia watu wasiendelee kuingia. Ile inaonyesha jinsi gani Ibra ni mkubwa kuzidi yeye. Kwa hiyo asidanganyike na comment. Comment, watu wengi wanaomfuata kwenye comment ni watu ambao wasiopenda maendeleo yako siku zote. Kwa hiyo nimwambie tu ajifunze kutokana na makosa, arudi nyuma ajitathmini. Aanze kuimba mziki, afate ethics Ibra anachofanya, afate ethics Anjella anachokifanya ili aweze kufanikiwa. Failure to do that, atakuwa kila siku anapiga kelele tu, call na mpayuka, analipwa 400,000 500,000 anaondoka.
Lini tunarudisha muungano wa wasanii wa Kigoma?
Of course tayari, kwa sababu malengo yangu makubwa pia ilikuwa kufanya kazi na wasanii wote watatu wakubwa ambao Alikiba, Harmonize na Diamond, na hilo limefanikiwa. Hakuna mtu yote atakayeweza. Nikwambie, nikifa mimi hakuna mtu yote atakayeweza. Mimi ndio alpha na omega, mimi ndio wa kwanza na nitakuwa wa mwisho. Tegemea collab. Kwanza mwisho wa mwaka huu tunaelekea mwishoni, tunamalizia nyimbo ya usafi, kuhamasisha usafi ambayo nilitoa ahadi ni Alikiba na Harmonize, lazima ifanyike. Kwa tunamalizia baada hapo Januari mpaka Februari kwenye Valentine's lazima itoke nyimbo moja. Kama sio ya uzalendo ambao wameimba wote watatu, Harmonize, Alikiba, Diamond. Na itawezekana. Mimi ndio DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania. Nani kama mimi?
DC Mwijaku.
Mhamasishaji namba moja wa wekundu wa Msimbazi, niko hapo. Unataka nini tena kingine?